Crazy Rocket now available on PMBet.
Kama upepo.
E bwana, gusa achia.
Twende kwao.
Siku yenyewe ndo hii.
Siku imefika, bado masaa tu kadhaa ambapo mechi ianze.
Eh? Ndio.
Mechi kubwa, mechi ambayo kwa sasa hivi bara la Afrika Yanga anavyocheza na Magiant unakuwa ni mchezo mkubwa ambao sio wa kuzungumza tu kitanzania Tanzania, unakuwa ni wa kuzungumzwa kwenye bara zima la Afrika. Kwa hiyo naamini ni mchezo ambao utashtua bara zima la Afrika. Umeona hata mechi commissioner alioletwa huku sio mechi commissioner wa mechi za mzunguko raundi ya kwanza, ni mechi commissioner wa finali au semi final au labda michezo ile ya kaskazini ile migumu ndo anapewaga yeye.
Ndio.
Kwa hiyo leo hapa kuna marefa wa kibabe, mechi commissioner wa kibabe, uwanja wa kibabe, alafu timu za kibabe na mashabiki wa kibabe wako ndani.
Wachezaji wa kibabe na mashabiki wa kibabe.
So unaenda uwanja alafu ruhusiwi hata kuingia, mashabiki wa uhuni wanafanya fujo, kombe zima watu wanapigana pigana tu. Sasa kombe baada ya kucheza mpira kila timu inafungiwa kwa kupigana pigana tu. Makole Sefansieni naye kapigana na Sujui na Constantine kafungiwa. Dunduka naye huko kapigana na Sefansieni naye Dunduka huyu na Sefansieni si sile ya Kichina ile Sefansieni si.
Nani? Kapigana nani? Hiyo timu gani hiyo?
Wanapigana pigana tu kwenye lile kombe. Lile kombe la masumbwi sijui mimi hata sielewi.
Kwa sababu ngumi nyingi.
Linabadilika badilika tu, ngumi nyingi. Lakini sisi leo hapa tuko kwenye burudani ya soka. Kombe ambalo mashabiki wanaruhusiwa kuingia uwanjani, na saizi mashabiki wa Young Africans tuko tayari kwenye nje ya dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya mapambano. Na haya mapambano ya leo wasichukulie poa Mazembe. Walioyafanya kule wanajua. Sisi hapa tumewakabidhi wachezaji mechi. Wakina Pacome, wakina Max Nzengeli, leo wao ndo wanatakiwa waiamue mechi. Kina Aziz Ki wanatakiwa waiamue mechi, watugee furaha. Hakuna kisasi kitamu kama tukiondoka hapa tuna bao 5. Yaani tumeshinda mabao.
Unaziona tano goli? Unaziona hizo tano kweli?
Kwa Yanga hii ya Ramovic.
Umetaja idadi kubwa ya magoli.
Hii Yanga ya Gusa Achia. Wewe hiyo ni 5. Hii 5 apigwa hata Man City mbovu huyu.
Acha bwana wewe.
Huyu Man City mbovu huyu anapigwa 5 na Yanga vizuri.
Anapigwa tano na Yanga. Yanga Afrika.
Wewe unataka kugundua hilo? Ngoja mbungi lianze. Dakika 25 za kwanza tayari tuna chuma 2.
Mna chuma mbili dakika 25.
Za kwanza 20 hata baada dakika 30, yani 25 tu tuna goli zetu 2 mpaka tukienda mapumziko tunawaangalia sawa, tukirudi kipindi cha pili adhabu yao iweje. Na tunamuomba mwalimu wetu leo kodi najua anaogopa kufungua kodi zote, lakini tutakapofunga mabao yetu mawili matatu, yani tunataka aendelee kupigilia misumari, yani migoli ingie.
Mule mule.
Sio nataka tuweke historia ya kumkanyaga Mazembe chuma nyingi, achana zile tatu. Tunataka tuandike historia ya Mazembe kaja Bongo kapigwa 5 na Yanga.
Tano na Yanga.
Godi, mnamkosa Clatous Chota Chama, Max Nzengeli. Mnaona mnaenda kuasilika katika mchezo mchezo.
Nzengeli yupo shehe, Nzengeli yupo, Nzengeli yupo. Mimi mwenyewe nimemshuhudia. We, Nzengeli akosekane. Nzengeli yupo tena hata mechi na Fountain. Nzengeli alipaswa kucheza, alikuwa mzima wa afya. Mwalimu akasema wewe endelea kujiimarisha kwa ajili ya TP Englebert Mazembe. Unaweza ukacheza leo watu wakakutonesha kidogo, mazingira akawa sio poa. Kwa hiyo Nzengeli yupo na atakuwepo. Mchezaji anayekosekana ni Clatous Chota Chama ambaye kwenye position yake yuko Stefano Azizi, bado yuko Pacome Zouzoua, wako pale, lakini bado una uwezo wa kucheza hata na double striker ambayo Mzize na mwenzie Prince Dube wakakaa pale au na Kennedy Musonda, na bado partnership ikawa nzuri. Kwa hiyo
Wanasema ni 50 kwa 50 pengine uwepo wa Diarra leo. Ni 50-50.
na hata Diarra na uhakika Diarra kwa jinsi nilivyomwona, sisi tulikuwa wote kwenye mazoezi ya mwisho, mkumuona Diarra jinsi alivyokuwa anacheza, yani na hata asipokuwepo bado Msheri ni mchezaji mzuri.
Atacheza au? Mazoezi. Tulimuona.
Kwa sababu hivi wewe fikiria mchezaji kama Pin-Pin Camara, role model wake ni Msheri. Wewe unashindwa kumwamini Msheri?
Pinipini Kamara huyu huyu wa Simba.
Kwani wenyewe hamwasikii wachezaji wao wakisema role model wao wako kwetu?
Bwana wewe.
Si juzi
Tulimsikia Lada kitu.
Yeah.
Kwani hadi Kamara naye alisema.
Chasambi wake Nzengeli, lakini Pin-Pin Camara wa kwake ni Msheri kutoka Simba.
Ndio. Na Nzengeli wake nani kutoka Simba?
Nzengeli nani kasema nani yule?
Alimtaja.
Chasambi wake Nzengeli.
Na Maxi pia alisema wa kwake.
Max nyinyi mnashindwa kuelewa. Max hajasema role model. Max amesema kaulizwa swali, mchezaji ambaye unatamani labda hata kucheza naye au ukimuona unamuona na kiwango kizuri anafaa kucheza hata Yanga. Ndio akawataja wale wachezaji ambao ni wazuri wanafaa kucheza Yanga Afrika. Yani wana mpira sio unaenda unatoa toa porojo tu.
Wanamvutia.
Yani unajua hivi nyi Mbappe amewahi kusema role model wake ni nani? Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Hamumuoni Mbappe akiwa anacheza kama Ronaldo?
Yaani anafuata zile ambavyo Ronaldo anafanya. Garnacho na wengineo wengi wanatamani kuwa kama Ronaldo. Role model wa Chasambi, mtu ambaye anamfuatilia mikimbio, pasi, kujituma uwanjani ni Maxi Mpia Nzengeli.
Aina yake ya uchezaji.
Na ni kweli mkimwangalia Chasambi achezi kama Nzengeli, yani kwamba anatamani kufika kwenye kile kiwango cha Nzengeli ambako amefika. Hiyo iko sehemu nyingi, hiyo nakupa mimi.
Kwa hiyo
Semaji la Madunduka,
Ndio.
mechi ya leo mnaenda kumaliza machungu yenu.
semaji la Makolo, anatamani kuwa kama Ally Kamwe, yani afikie hata level zile.
Sawa semaji. Nani huyo?
Sawa Ally Kamwe.
Semaji la Madunduka hili
Ahmed Ally.
hilo hilo kolo la kutupwa, anatamani kuwa kama Ally Kamwe, ndio role model wake.
Huyo huyo Ahmed Ally.
Anampigia simu blaza, anatamani hapo vipi content, mbona unatisha? Manake sasa hivi ndio club namba 1 Yanga Afrika anafuatiliwa zaidi kwenye YouTube channel hizi, Instagram inafuatiliwa zaidi kuliko klabu yoyote. Wewe unadhani yule role model wake anaweza akawa nani mwingine zaidi ya Ally Kamwe?
Kwa hiyo kafikia mafanikio kwa asilimia ngapi kama Ally Kamwe?
Ally kafikia asilimia zaidi ya 80 na Ahmed Ally kufika kwenye level za Ally Kamwe mpaka sasa hivi amefika kwenye asilimia 25.
Ahmed Ally kafikia 25.
Anasaka zile nyingine afike asilimia hata 70. Maana yake Ally Kamwe yuko level za mbali sana kubwa.
Kwa hiyo Godi, leo mnaenda kutoa yale machungu ya kupoteza mechi nyingi ugenini.
Leo kwa sababu mechi bado zimebaki tatu. Na bado wenzetu wana michezo mingine mitatu. Sisi tuna advantage kwa sababu leo tuko nyumbani na tuna mchezo mwingine tena wa nyumbani. Kwa hiyo akaunti yetu ya points leo tukichukua tatu tutakuwa na 4, baadaye tuzitafuta alama nyingine ambazo zitatusaidia kufikisha hata alama 9 mpaka 10 ambazo tutafuzu robo finali. Kwa hiyo mimi naamini leo ni mchezo ambao utasupport si kuingia robo finali.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana Godi.
Baada ya mchezo tutaonana.